Ambiwa ujanja wa nyani mjini utaingia kingi, meli inaelea feri na zama shilingi. Huyu anaitwa Darassa CMG. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Karibu sana katika Live Talent Show. Mimi naitwa Nodo Mills. Hapa ni nyingine tena kupitia CMB Bright TV. Unyama ni mwingi sana kwamba tayari umeweza kusubscribe, ukalike na ukacomment pia. Fresh kilo safi wetu ambie chochote ama unataka kutuambia kupitia CMB Bright TV pale, we comment nini fresh. Leo katika Live Talent niko na moja kati ya washikaji ambao wanaweza kufanya vizuri sana kunako game ya Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia mitaa yake imeweza kumbless bwana na kumwambia mwanetu wewe nenda mwa kila la kheri katika kazi zako za kuzifanya. Naye si mwingine anajulikana kama DPain in the building. Tunawapenda dada, tunawago nowhere. Hapa inaitwa Live Talent. Bwana kwaje mzee?
Bana kama kawa mzee.
Umepoa sana.
Hamna mwanangu.
Hii hapa uzito kwanza. Sana au sio?
Yeah.
Bwana DPain, kwa nini imekuwa DPain?
Okay. DPain manake hapo kati kuna Idris Ahmad. Idris Ahmad manake ndo tunapata D, au sio?
Ndio.
Pain ile ni ya maumivu tu ya kawaida. Yaani manake ni Idris alafu kuna pain mbele. Kwa hiyo ile pain ndo inabeba ED ya huku. Pain ni mbwembwe tu.
Aha.
Yaani ni mbwembwe tu, lakini D ni mimi mwenyewe ndo D Pain.
Hivi majina yanaongeza nini au yanapunguza nini katika kazi ya sanaa? Kwa nini tusitumie majina yetu halisia, tunatumia sana nickname katika sanaa zetu?
Ah, okay. Yaani kuna kitu kinakuwa kina mvuto zaidi ukiwa umeki create, tofauti na mtu unaitwa Sikitu alafu yani ukajiita tu, ah, bana Sikitu ndo yani nimekuja kwenye interview, ah, bana Sikitu, mtu ambie, ina maana haiwezi kuwa imekaa poa. Kwa hiyo nickname ni jina fulani hivi ambalo linavuta kitu, linapendezesha kitu. Kama una kitu kidogo, nickname yako inaweza kufanya kitu kikaonekana kikubwa mbele za watu.
Sasa kwa hiyo DPain wewe ulijiita au mwenyewe ndio ulicreate hilo jina?
Yeah. Ah, bana DPain mwanangu kiuasilia kabisa yani. Jina ni mimi mwenyewe.
Umecreate.
Yeah, yani mwenyewe nimekaa nimejiangalia mimi ni Idris, afu hapa kuna D hizi hapa. So, afu mbona kama kuna vitu fulani napitiaga pitiaga hivi va maumivu maumivu, kwa nini nisiweke Pain pale mbele? Ndo nikaipata DPain nikaondoka nayo fresh kabisa.
Maumivu ya kwa design nyingi, maumivu yapi? Ya mapenzi, maumivu ya katika maisha.
Ah, unajua kama sisi watoto wa kiume sometime tunapitia vitu vitatu kwa wakati mmoja hadi vinne. Ushaelewa?
Ndio.
Alafu mahusiano, sijui mapenzi yakiwemo ndani yake. Alafu mapenzi ndo yanabebaga kila kitu unajua.
Katika hivyo vitu.
Hata kama kazi huna unaweza ukaona poa, lakini mapenzi ukiwa una, blaza wewe acha tu.
Tupe faida katika hivyo vitu vitatu au vinne tuweze kuelewa.
Ah, yani si kuna muda unaweza ukawa unakosa pesa, yani huna pesa, hauna kazi, sawa?
Ndio.
Alafu na mpenzi pia huna, ushaona? Au pengine umeachwa, kitu kama hicho. Alafu pengine kuna ule msoto mwingine ambao mtu sometimes unamkuta hata sehemu ya kulala hana. Ina maana kama vitu vingi vinatokea katika maisha ya binadamu, hususan sisi watoto wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo ukichanganya changanya, lakini unakuta kuna mtu tu mmoja pengine angekuwepo ingekuwa poa.
Angekufariji yani.
Yeah, lakini sasa unakuta hata huyo mtu naye hayupo.
Bwana DPain, kama unavyojua hii ni live talent show, au sio?
Yeah.
Tuweze kuaminisha washikaji zetu ambao wanaweza kutucheki sasa hivi right now kupitia CMB Bright TV.
Yes.
Bwana, kama uta freestyle au utaimba katika ngoma zako ambazo umeweza kuzitunga mwenyewe, tupe burudani tuweze kufurahia kile ambacho unacho.
Bwana, haina noma, poa sana.
Fresh. Yao yao.
Yes. Hamna, si unajua tena mavumbi mavumbi nini hivyo. Kwa hiyo lazima tuandae vitu yani, kwa sababu mtu asisikie, asiboreke akisikia sauti.
Apole sana mwana.
Yeah.
Imridhishe.
Yeah. Mwambieni anikome. Mwambieni anikome. Mwambieni anikome. Mwambieni anikome. Uliniacha kwa dharau, ukizania kwamba nitakomoka. Ona nimekusahau. Nashukuru hata mwili minanenepa. Ah, ulileta unyang'au kwa shombo kalopokwa, eti leo umesahau na maumivu kaniacha. Miaka ilikatika nikajuta kukujua wewe, Moyo ni gharika, kapigika, ukanacha mwenyewe. Akili ilinituma ninywe pombe nilewe, nikapigika nika. Ndio hivyo bwana. Vitu vinakuja.
Akili kakutuma unywe pombe ulewe.
Ya.
Kwa nini?
Yaani si unajua, yani kuna vitu fulani hivi sometimes vinakuja kwenye akili yako.
Mapenzi ujue sio poa.
Afu unasema nikubali au nikatae. Kwa hiyo ukishakuwa umevurugwa muda mwingine unaweza kukubali.
Unakubali kumbe unaingia kwenye shimo.
Ndio unaingia kwenye mitego yani.
Hiyo ni freestyle ya ngoma yako ambayo umeandika.
Hii ni ngoma ambayo nimeifanya na nimeshaifanya mpaka lyrics, bado video tu ambayo nishashoot tayari, ila bado kuiachia yani.
Au si?
Yeah.
Una ngoma ngapi ambazo ushaweza kuziachia, kuziandaa mpaka sasa hivi?
Okay, ngoma ambazo nimeshaziandaa ziko nyingi. Ila ambazo nimezipeleka sehemu zipo, watu wanaweza wakazipakua wakaziona.
Wakazi.
Zipo ngoma kama 4 5 hivi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Katika hizo ngoma kama 4 5 kuna ngoma ambayo umefanya collaboration?
Yes, kuna collaboration ambayo nilikuwa nimefanya na marehemu Mbalamwezi. Ya, kuna ngoma inaitwa Bata Baby nilifanya na marehemu Mbalamwezi.
Marehemu Mbalamwezi.
Yeah.
Ambaye hamjui marehemu Mbalamwezi, Bwana Mungu amrehemu, alikuwa katika kundi la The Mafik. Wale washikaji walikuwa wanne wale?
Yes. Walikuwa watatu.
Watatu. Mbalamwezi,
Kulikuwa kuna Mbalamwezi, kuna Madai na kuna Lion King.
Amadai na Lion King.
Yeah.
Wote wanyama. Ilikuwaje kumpata Mbalamwezi ukamshirikisha katika ngoma yako?
Kwanza Mbalamwezi ni mshikaji. Before tunakaa mtaa mmoja, tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Ni mwanangu sana, yani way back huko tulishakuwa tulicheza wote na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo haikuwa kazi kubwa sana mimi kufanya kazi na Mbalamwezi.
Kumbe kutoka way back uko mshikaji wako sana, kitaa kimoja.
Ya mwanangu, yani mwanangu kabisa.
Hapo yuko tayari kashatoboa au bado hapo?
Hiyo mpaka nafanya naye kazi ilikuwa bado haijatoboa.
Alikuwa ni mshikaji wa aina gani katika macho yako unavyomuona?
Dai bana, kianza kumuelezea huyu jamaa nitakuwa simalizi manake.
Tupe hata short tu tuweze ku.
Unajua kuna maneno Waswahili waga wanasema kwamba kizuri hakidumu. Yale maneno ni makubwa sana afu ni ya ukweli yani. Kuja kuyafuatilia kwa kina. Mshikaji alikuwa yuko sana hivi.
Kanyoka.
Ya, yani mshikaji vitu vingi sana alikuwa ananyoosha. Afu mshikaji alikuwa sio mnafiki, yani sio mnafiki. Shaelewa bwana.
Bana umezingua.
Blaza wewe acha. Mshikaji anapenda maendeleo. Yaani ni mtu fulani hivi humble, so sijawahi kuonaga tena aina ya sample kama ya mwamba.
Mpaka sasa hivi yani katika tasnia ya muziki.
Mimi ndo nakwambia kwa sababu namfahamu. Unajua nimeishi naye muda mwingi, namfahamu.
Katika kazi ambazo ushafanya, kuna kazi ambayo umeweza kutoa na kichupa?
Ya, video nilifanya. Video nilifanya, kuna ngoma nilifanyaga inaitwa Shinuna muda mrefu kidogo. Hiyo nilifanya kwanza nilifanya mwenyewe, afu baadaye nikaja nikafanya remix na Jocelyn. Ambayo hiyo remix ndo nilifanyia mpaka video. Shaona bana. Alafu pia baadaye nikaja nikafanya video nyingine ambayo ndio hiyo Bata Baby, ila nilifanya bahati mbaya Mbalamwezi alikuwa tayari ameshatangulia mbele za haki, kwa hiyo sikuweza kufanya naye video, nilifanya video na mtu mwingine, mshikaji wangu mwingine anaitwa Boni, ndio nilifanya naye kwenye hiyo video.
Jamaa alikava nafasi ya Mbalamwezi.
Ya jamaa ndo alikuwa anateremka yale maneno ambayo alikuwa anaimba Mbalamwezi.
Haikuwa ngumu kushoot hiyo video kwa upande wako?
Tulikuwa tumejiandaa. Video gumu hauwezi kukosekana. Yaani kuna vitu rahisi, kuna vitu vigumu katika kufanya. Kwa hiyo video kuna vitu vingine vilikuwa rahisi, kuna vitu vingine vilikuwa vigumu.
Mwitikio ukoje mpaka sasa hivi katika akaunti yako ambayo umeweza kuachia kazi zako?
Akaunti si haba. Sio kama nilivyoanza, yani kidogo kuna vitu vinaongezeka ongezeka, watu kunitazama mara kwa mara. Yeah.
Mpaka sasa hivi una mtu ambaye anaweza kusimamia muziki wako, anaweza kufanya
Hapana. Yaani unamaanisha okay, maana nimesema hapana afu sijajua unamaanisha nini.
management?
Okay, yani management hapana, sipo na management, ila nina watu ambao wananisimamiaga sometimes baadhi ya vitu wananipush fanya ya si ana support.
Una support familia kabisa.
Familia yani ni kizazi yani.
Inakuwa inatokanaga na nini? Wasanii wengi ambao huwa tunafanyaga nao sana interview underground, hata wale wakubwa, asilimia kubwa mtu anakuambia mimi nafanya mimi tu kama mimi, management sina. Shida inakupo wapi kupata management? Je, wasanii wanakuwa sio waaminifu kwa watu ambao wanataka kuwasaidia katika kazi zao?
Au watu ambao wanataka kuwasaidia wasanii wao sio waaminifu kwa wao wasanii wanafanya nao kazi?
Unajua maisha ni changamoto, alafu pia maisha ni yana bahati ndani yake. Kwa hiyo kila kitu kina changamoto, lakini bahati inahusika. Unaweza ukakuta msanii mzuri, anajua kuimba, anajua kufanya kila vitu vingi, anajua kuvifanya, lakini hana bahati. Ina maana ni changamoto ambayo kukosa bahati. Alafu mtu mwingine ana bahati, changamoto yake labda pengine hajui kuimba au anaimba kawaida, yani afurahishi watu ambao wanamsikiliza.
Tunawaona hapo wengi.
Yeah. Kwa hiyo hivyo vitu vinashabihiana, sometimes vinaishi sehemu moja. Ila kuwa na management na ikawa na kupushi pia ni juhudi za mtu binafsi muda mwingine. Kwa sababu watu wanataka muaminishe kwa vitendo, muaminishe kwa maono. Yani kuna mtu fulani hivi anaona huyu ana kitu, siwezi kumwacha hapa, acha nimsaidie.
Ndio.
Kweli anakusaidia. Ina maana ukionesha una kitu katika, yani msukumo wako wewe katika ufanyaji wako wa kazi ndio unaweza ukakusababishia ukawa na hivyo vitu.
Yeah. Kwa tutarajie mwanangu siku tuje kukuona tena tukikaa hapa siku nyingine kwenye live talent tukutane bwana, nikikwambia bwana una management unaniambia mwanangu da mwanangu fresh, yani ninaye mtu wa kusimamia kazi zangu.
Ya inshallah, unajua Mungu akuachi tu, yani akuachi salama, akuachi bure tu, unajua? Yani Mungu siku zote yuko na viumbe wake. Kwa hiyo kama leo sina, basi huenda kesho, kesho kutwa, kwa sababu ni mtu ambaye naamini na ni mtu ambaye najua na ninachokifanya kina ukubwa gani katika jamii. Kwa hiyo kuwa na management ni kitu ambacho kinawezekana muda wowote. Issue ni subra tu.
Kwa hakuna mtu kabisa hata aliyekufuata kabisa mwanangu kwamba bwana nataka nisimamie ni support katika kazi yako katika muziki wako ambao unaweza kufanya. Hakujawahi kutokea mtu yote.
Huyo mtu nilishai kumpataga muda mrefu kidogo, lakini unajua mtu mwingine anaweza anapenda hivi vitu ambavyo watu tunafanya, sawa?
Ndio.
Lakini hajui ugumu wake upo wapi na wapi.
Uko wapi?
Kwa hiyo mtu anaweza akavutiwa tu, huyu kumbe anaimba, sio ajue hivi na hivi, anataka kuwa karibu na wewe, ajue una kitu gani ambacho kwa sababu kuna pengine kuna kitu kile kinamvutia tu, akaanza kusema mimi nitakusimamia bwana, nitakusaidia hivi na hivi.
Unafanyaje?
Siku ampigie tu sema, brother, bwana mimi hapa natakiwa nipate hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu basi bwana nakucheki, sio hivi na hivi. Ji, sio unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi mtu anakuwa ajui hawa watu wanafanya hivi au wamejitolea kufanya hivi vitu, passion yao au maisha yao ndo wamewekeza. Je, wana changamoto gani nyingine ambazo wanakutana nazo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakujaga hivyo vitu mara moja moja, hatuwezi kuvizungumzia sana kwa sababu havinaga mashiko.
Yeye anajua kusimamia mziki tu. Ana shida na kutupa.
Yeah, ajua tu kusimamia muziki, kati kumbe kuna vitu vingi sana nyuma. Yeah.
Bwana De Pain, wewe unafanya sana Bongo Flava au kuna mziki mwingine ambao pia unatamani kuufanya nje ya Bongo Flava?
Nje ya Bongo Flava, muziki ambao mimi unanivutia kuufanya. Swali lako zuri kweli. Muziki ambao mimi natamani kuufanya nje ya Bongo Flava brother, sijui niimbe Kihindi. Yaani ndo hapana, yaani ndo natamani lakini sijui kuimba Kihindi.
Unaweza kuimba Kihindi? Masongi pia usikilize. Sasa kwa sababu
Nasikiliza, yaani mimi ni mtu tu nasikiliza navutiwa tu na, lakini sijawahi kujaribu, uongo zambi. Kwa hiyo sina hiyo idea yani. Lakini napenda muziki wa Kihindi, yes.
kuna hip hop, kuna R&B, kuna singeli. Miziki mitatu, chagua mmoja.
Yaani uwe mmoja ni uchague wa.
Mchague mmoja ambao wewe ungependa nje wa Kihindi.
Okay. Da. Bana mimi bana at least kwangu at least hip hop. So hip hop nafuatilia. Na wasanii wa hip hop napenda sana wana tungo fulani hivi ambazo nyingine zinabaki mtaani zinaishi sana. Lakini muziki mingine hapana, uongo sana.
Singeli.
Singeli sijai kusimama nikasema mimi napenda singeli.
Kwa nini singeli imekuwa kwako ngumu kukubali muziki?
Haya maisha. Sijajua mbele yake ya maisha yangu, kesho na kesho kutwa naweza nikajikuta na mimi nimefanya, nisimalize maneno. Shaona, lakini ni muziki ambao hujawahi kunivutia. Ingawa ukipigwa hapa naweza nikacheza. Kwa sababu tu haya madude yanapopigwa pigwa, lakini sijawahi kuweka kwenye moyo wangu wewe ni kwamba nafuatilia muziki huu sasa hivi. Iko kitu sijawahi kukifanya.
Yes, sasa unaona wanafanya singeli bongo flavor wenyewe wanaiita ni singeli inachanganyikana na ubongo flavor, bongo flavor kwa mbali.
Ya, naona wasanii mpaka wasanii wengine wakubwa kabisa wanafanya. Ni kitu ambacho pia sio kibaya kwa sababu wanajitahidi kutoa sehemu ulipo Kuupeleka sehemu nyingine, kwa sababu huenda mimi hapa ulipo hapa mimi ndo napachukia au mimi ndo sipapendi. Ukifika sehemu nyingine pengine naweza nikawa na mimi mshabiki wa singeli au na mimi naimba singeli. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi hapo ulipo mimi ndo nashindwa kuelewa, yani nashindwa tu kudadavua kuwa nao hivi.
Unaonaje soko la muziki wa Bongo Flava kwa sasa nchini Tanzania?
Bongo Flava mashallah, Mungu ameupa nafasi nje ya Tanzania. Watu sasa hivi wanapenda, wanafuatilia Bongo Flava. Kwa hiyo ni muziki ambao umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, watu wanapata pesa nyingi kwa kupitia Bongo Flava. Kwa hiyo the best Bongo Flava.
Kwa sasa hivi wanaonekana vijana wengi sana inavyoonekana katika tasnia hii ya muziki wa Tanzania. Wengi wanakimbilia kwenye mapiano.
Yeah.
Je, hivi huoni kama wanachagiza sana kuua muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania? Maana mapiano kila kona ukiingia utasikia tu lazima ngoma za lakini wewe ukisema unalialia sijui nini
Ya, unajua Bongo Flava ina ladha, eh? Yaani ina ladha yake, ina taste, yani kuna kitu kipo kwenye Bongo Flava.
Cha tofauti.
Yes. Kwa hiyo hata walioitengeneza Bongo Flava wao wenyewe wanaamini kwamba Bongo Flava haiwezi kupotea hata kama unakuja muziki wa aina gani, kwa sababu wana taste ambayo waliitengeneza na ipo pale. Amapiano muziki fulani hivi una ladha, ingawa sio wa kwetu. Kwa hiyo ni muziki ambao unakuja mapokeo, watu wakiupokea basi unaweza ukaishi kwa muda mrefu kwetu. Lakini mimi sidhani kama pengine watu wameupa nafasi kiasi hicho. Sawa, una bang, watu wanapenda, lakini bado Bongo Flava, ile ladha ya Bongo Flava, mtu akiimba nyimbo imenyooka hivi inaeleweka.
Iko pale pale.
The good Bongo Flava.
Kwa hiyo hawachagizi kuua muziki wa Bongo Flava.
Hapana, mimi sijaona hiyo. Sijaona.
Vipi mwenyewe usha plan kufanyaga mapiano?
Amapiano nishawahi kuwaza. Nishawahi kuwaza lakini bado sijisubutu kufanya.
Kwa nini?
I mean so nitakuja kufanya on time.
Au sio?
Yeah.
Mpaka upate mzuka wenyewe kwambia kuingia studio.
Yeah, siku manake umeenda sehemu unakuta mdundo nini afu umehisi kama mbona naweza kukaa humu, kwa sababu unajua sometimes ukijiandaa unaweza usifanye, ila kama hujajiandaa unaweza ukapata kitu.
Au sio?
Yeah, ndo muziki watu wanavyoishi kwenye muziki wanaishi hivyo. Unaweza ukajiandaa leo nataka kufanya kitu fulani afu kikawa hakiwezekani kufanyika.
Kabuma.
Yes.
Wewe unaamini kutoboa kwenye social media, au sio?
Social media ni kitu kikubwa sana, huwezi kukidharau kwa sababu kuna watu wamepata majina, wamepata umaarufu mkubwa nini, yani social media. Kwa hiyo sio kitu kidogo.
Umejiandaaje wewe kama msanii ambaye una reface soko la muziki wa Bongo Flava, sio Tanzania tu, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania? Hata sijui nisemaje, ni umejiandaaje ni kutoboa katika social media?
Oh, social media inataka mtu una package, alafu pia hata nyimbo ambayo utakuwa unaipendekeza hii hapa irun kwenye social media, basi iwe nyimbo kweli. Ina maana sio nyimbo tu ya kawaida kwa lazimisha watu kuwaimbisha. Unajua social media wanaifanya inakuwa kila siku ni madada, unajua.
Au sio?
Yeah, kama mtu unaimba Bongo Flava, imba kweli. Imba kitu ambacho kweli mtu anasema yes, hii ngoma inaenda.
Imenyooka.
Unaelewa? Kwa hiyo social media itakutetea tu, sababu hakuna kitu ambacho mimi nakipenda kama watu wakiwa wamekupokea. Unaelewa? Yaani watu wakiwa wamekupokea, ngoma yako wanaisikiliza mara moja, mtu anajua hii chorus, hii verse, huyu anamaanisha hiki. Yaani unajua kuna vitu fulani hivi vinapatikana.
Yeah.
Mtu anaishi nayo yule anaanza kuwa ya kwake, ile nyimbo anayoimba utakuta kachukua simu kajirekodi TikTok.
Au sio?
Sijui mara ma Instagram, au sio?
Ngoma na trend tu.
Umjui hakujui. Ila umeimba kitu kizuri. Haina maana kwamba social media hata kama ukiimba nyimbo mbovu basi ndio itaenda tu, hapana. Social media ukiimba ngoma kali mzee unaenda fresh.
Kwa hiyo tukikuhitaji De Pain, watu kuja kutia nguvu, kusupport kile ambacho tunakifanya, tunakupataje kupitia social media?
Okay, mimi natumia TikTok, natumia DPenTZ, Instagram pia DPenTZ, huko manini ma Facebook sijui huko DPenTZ ndo page zangu zipo kule, na hata sometimes baadhi ya kazi zangu huwaga nawekeaga huko.
Au sio?
Yeah.
Bwana, asante kwa time yako.
Bana, nashukuru sana mzee.
Bwana mtazamaji wa Live Talent Show, ulikuwa na mimi Nodo Mills, au sio? Nilikuwa na mwanangu sana ajulikana kama De Pain bwana, tumeweza kupiga naye story tofauti tofauti. Na wewe ambaye unataka kushow love na kipaji chako kupitia social media, tumia kama Nodo Mills and NODOMILLS. Unyama unakuwa ni mwingi tu, niambie chochote ambacho atakayo kuniambia. Behind the camera alikuwa director Panza, afanya kichupa kinaonekana fresh kabisa, kiroho safi. Tukutane tena next time hapa hapa kupitia CMB Bright TV. Cha kufanya tuwe subscribe, like na comment, alafu share kwa wadau tofauti tofauti. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Next time, ciao.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.